Bane, huyo hapo ni Bonge la Nyau sasa hivi kwenye skrini yako kupitia YouTube channel ya EastAfricaTV. Yuko sawa jamani, yuko vizuri. Amepona bana. Bonge la Nyau, expensive rapper.
Oi. Yeah.
Inakuwaje mzee wangu?
Kama kaa mwanangu.
Shwari?
Shwari.
Pole sana kwa kukuta mzee.
Asante sana.
Neno moja kwa Mungu ambaye amekuponya na mashabiki zako ambao tulikuwa tunakuombea.
Kwanza nipende kutanguliza shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu bila yeye nisingekuwa mimi leo. Kwa hiyo nimepita katika mtihani ambao ni mgumu sana, lakini kwa sababu Mungu amenihitaji na imani nipo, na pia nawashukuru watu wangu wote ambao walikuwa pamoja kwa kipindi hichi, wamenipa pole, nimepigiwa simu nyingi sana. Yaani baada ya matatizo ndo nimejua kweli Watanzania mtu akipata matatizo wana imani sana. Unajua eh? Yeah, yani nimeona hiyo love kutoka kwa Watanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana, tuko pamoja, tutaendelea kuchapa kazi na kulijenga taifa letu.
Nyaulozo bana. Mtu akipata matatizo ndio umegundua?
Yeah. Watanzania wanapendana sana kwenye matatizo. Yaani mwenyewe nawapenda sana.
Haina noma. Hem tupe ilikuwaje bana? Maana mimi nampigia simu tulikuwa tunaongea tu kwa haraka haraka, kwa sitaki kukuchosha. Ila alikuwa anaongeleka pia ni mengi hasa kwenye mitandao bana. Ajali usiku watu wakawaza dereva alikuwa amelewa, watu wakawaza dereva alikuwa na usingizi au ilikuwa ni aje?
Yeah. Lori na lori lilikuwa wanapigana overtake. So yule lori jingine likakaa kwenye njia yetu sisi. Dereva wetu alikuwa kwenye mwendo na ilikuwa ni usiku. So kilichotokea kwamba dereva akakwepa kugongana na lori uso kwa uso. Ikabidi aitoe gari barabarani na akaipeleka kwenye korongo. Ikabimbilika, ikabimbilika, ikaenda ikapiga kwenye mti. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana, lakini mimi nahisi ni nafuu kwa sababu light kama tungekutana uso kwa uso na hiyo gari ambayo ndio ilikaa kwenye njia yetu, leo tungekuwa tunaongea mambo mengine mabaya zaidi. Lakini Mungu alituponya, tunashukuru tumetoka salama na michubuko tu baadhi yetu waliumia kidogo, lakini all in all tuko poa na tumeruhusiwa kutoka hospitalini.
Mlikuwa mnatumia gari aina gani?
IST. Yeah.
Oh, na kwenye gari mlikuwa watu wanne.
Wanne tu, dereva, mimi, Lulu Diva pamoja na Belle 9.
Sawa. Kitu gani cha mwisho ambacho ulikiona na ulikisikia kabla ya kupata ajali au wakati ajali inatokea ile?
Niliona lori afu nikaona limepiga taa. Alafu baada ya hapo nikasikia mama nakufa, mama nakufa, ambayo ni sauti ya Lulu Diva wakati gari inabimbilika hivi. Kwa hiyo unajua ajali ni kitu cha faster sana, hata dakika ni nyingi. Yaani ndani ya sekunde 20 30 humo. Kwa hiyo ile, yani katika huo muda ndo nilisikia mama mpaka nikasikia puf, ambapo gari imegota, watu wakaanza kutusaidia.
Oh, ilikuwa ni usiku wa saa 10. Na maana ilikuwa kuna magari mengine ambayo yanaendelea kupita.
Yeah.
Na ila magari ni malori tu ndio yalikuwa yanapita.
Yani mengi yao ni malori kwa sababu usiku ule private ni chache, hata basi hamna. Kwa hiyo ni lori tu, tenki, Scania, hivyo.
Kwa sababu ulikuwa unaogopa sana, ukasema ulikuwa unaogopa sije ukaliwa na fisi. Ni sehemu ambayo kama kuna pori la akiba limetengwa au ulikuwa tu unaogopa?
Hamna kabisa makazi ya watu. Kwa watu wanaopajua kuna sehemu inaitwa Ubena Zomonzi. Ubena ambapo ukitoka Ubena kama baada ya nusu saa ndo unafika Chalinze mjini. Kwa hapa katikati kuna pori kubwa, ndio hapo ambapo tumeanguka. Kwa hiyo msaada ulikuwa hamna. Alafu mimi mpaka tunaanguka pale sikujua ni wapi. Kwa hiyo na yale mazingira giza usiku, unajua ile. Kwa hiyo ni hofu hiyo kibinadamu lazima ije. Nikajua leo naliwa muda wote leo.
Ukaona fisi huyo. Sasa kuhusu vitu vyenu vya thamani vilitoka salama au ni aje?
Vitu vingi unajua hatujaibiwa. By the way tumepoteza tu simu. Tumepoteza simu ambazo pia hatuwezi kulaumu kwa sababu gari wakati inabimbilika na kitu kinaweza kawa kilitoka kikaruka. Kwa hiyo simu ndo zimepotea, lakini nguo no, kama simu yangu mimi kubwa imepotea, simu ya Belle pia.
Zote.
Ya, lakini nguo na vitu vingine vyote, hela nini, kwa sababu hatukuibiwa. Yeah.
Hali ya wenzako sasa hivi yaendeleaje? Belle 9, Lulu Diva.
Tuko vizuri kabisa, yani tuko fresh, tunashukuru Mungu, tuko salama.
Neno moja ambalo la kujifunza hapo ulichokiona kuhusiana na ajali.
Madereva wawe makini kwa sababu ajali nyingi zinatokana na madereva, ukiachana na vyombo vyenyewe ambavyo labda tairi inaweza ikapasuka na nini, lakini watu kulala kama hivyo, overtake, umeelewa, kuongea na simu, kuchat, ndio vingi vinasababisha ajali. Kwa hiyo madereva wakiwa makini, Watanusuru watu wengi kupata matatizo, kwa sababu unaweza usife lakini ukavunjika mguu, unaweza usivunjike mguu ukavunjika mkono, ukakatika wapi. Kwa hiyo ni tatizo. Watu wanabidi wawe wazima, unajua, kwa sababu hela yenyewe hamna. Watu wanabidi watafute hela, kwa hiyo inabidi wawe wana utimamu wa mwili na waweze kuchapa kazi. Hivyo tu.
Bana, asante sana kwa time yako Bonge la Nyau.
Shukrani bro.